Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo lililoko Busega linafanana kabisa na tatizo lililoko katika jimbo la Magu. Jimbo la Magu lina vijiji 82, vijiji 40 vina zahanati, vijiji 42 havina zahanati. Tunavyo vijiji 21 ambavyo vimekamilisha maboma ya zahanati. Je, serikali ina mpango gani wa kumalizia maboma hayo 21 ambayo yanahitaji bilioni 1 na milioni 50 ili wananchi waweze kupata huduma kama ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, kila kijiji kiwe na zahanati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, Mbunge wa Magu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali inaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati katika vijiji na kazi kubwa imekwisha fanyika nchini kote ikiwepo katika jimbo la Magu. Lakini ni kweli kwamba bado kazi ni kubwa, bado na vijiji vingi na kata nyingi ambazo bado zinahitaji kujenga vituo vya afya na zahanati. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kiswaga kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka wa fedha kuhakikisha tunaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati nchini kote, lakini pia katika jimbo hili la Magu. Lakini nitambue kwamba katika mwaka huu wa fedha tayari jimbo la Magu limeshapelekewa milioni 150 kwa ajili ya kuchangia nguvu za wananchi kujenga na kukamilisha maboma matatu. Lakini katika mwaka ujao wa fedha pia imekwisha tengewa shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha maboma matatu ya zahanati. Kwa hivyo maboma haya yote yaliyobakia pamoja na nguvu za mapato ya ndani ya halmashauri, serikali itaendelea kutenga fedha kuhakikisha maboma haya yanakamilika na kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi.